Star wa muziki katika upande wa Singeli ya mwenyewe akijiita ndo King of Singeli Dulla Makabila, kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameelezea kuhusiana na kile ambacho kilitokea mpaka sasa hivi hatumuoni na ukaribu na Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya WCB ama Wasafi. Wote tunafahamu kwamba Dulla Makabila alikuwa na ukaribu na familia ya WCB Wasafi, na hata tukawa tunamuona mara kadhaa akiwa ndani katika mjengo wa Diamond Platnumz akicheza PS, lakini pia katika event mbalimbali za Wasafi alikuwa akihusika kikamilifu kuanzia kwenye Wasafi Festival na event zingine zote ambazo zinahusiana na Wasafi ama Diamond Platnumz. Sasa hapa katikati kukatokea na sintofahamu kwa Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz na familia nzima ya WCB, na kila mtu akizungumza kile ambacho anakiona kutokana na kupotea kwa ukaribu wa Dulla Makabila pamoja na familia nzima ya WCB na Diamond Platnumz. Sasa leo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, Dulla Makabila amempost Diamond Platnumz, then akaposti na video clip ambayo hii ilikuwa ni Wasafi Festival, ambapo Diamond Platnumz akiwa anampandisha Dulla Makabila kwa maneno ya kumsifia na akasindikizia na ujumbe mzito sana, na ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Bigi, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye karia yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendwi na silaha. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nisielezee hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha na nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni kweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni kweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walifanya Dulla Makabila awe brand na kutofautiana na wasanii wenzie wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kueleza ni mangapi mazuri uliyoyafanya kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani, na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali niliteleza na hitaji kusamehewa. Bigi, naiomba nafasi hii miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla mpya ambaye hatopelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe bro, na Wasafi nzima kwa ujumla naomba mnisamehe sana, pia nyinyi ni familia yangu. Na kumalizia kwa kuandika WCB for life, King of Singeli, na kuwatagi Diamond Platnumz, Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella, Mama Dangote, Uncle Shamte, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Zuchu, Queen Darleen, Alia, Nelly, April Idi Santos, Jamali April Idi Santos na wengine wote ambao ni familia ya WCB. So hiko ndiko ambacho amekiandika Dulla Makabila kufuatia kwa kile ambacho kilionekana katikati misunderstanding, kutokuwa na ukaribu na familia ya WCB kwa Dulla Makabila. Neno moja zuri kwako wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media kwa hiki ambacho amekizungumza Dulla Makabila kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kwenye upande wa caption kwa kuzungumzia swala zima la yeye kutokuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na familia nzima ya WCB. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.